Ya Power Dynamos ya Zambia, uwanja wa Azam Complex Chamazi, na Henock Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi, na si muda mrefu sana alikuwa nje kutokana na majeraha, na kinachoonekana hapa bila shaka kinawaumiza mioyo yao, na tayari gari maalum la kubebea wagonjwa liko hapa, anaondolewa uwanjani kwa matibabu zaidi, bila shaka anapelekwa hospitalini sasa. Wakati wa kiraka backup ya Simba wakati wote, Kenneth Wilson Juma anaingia. Ilikuwa ni foul mbaya, foul hatari kweli kweli. Alikuwa ameshaucheza mpira lakini akakutana na mguu ule.
Naam, pembeni ya goti kidogo Haji Ugando alikwenda kuweka mguu, na wakati Henock Inonga yuko chini na Haji Ugando hakuondoka licha ya kuonyeshwa kadi nyekundu, alikuwa pale pasina shaka kuweza kuongea kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe anasikitika, huku akielekea kule ambapo Henock Inonga anapelekwa kwenye gari la kubebea wagonjwa, akipashapasha kidogo Kenneth Juma, lakini kuangalia kwa namna gani wanaweza kujipanga safu ya ulinzi kuendelea kukamilisha dakika hizo ambazo zimesalia za mchezo. Moja ya walinzi bora kabisa anatoka na kupelekwa hospitali.
Mchezaji amekwenda kumwangalia mpaka kule anapokwenda, akimtakia kila heri, all the best. Shabaleke anakwenda kuzungumza naye, angalau ampe neno la kumtakia kila laheri. Amepata majeraha makubwa bila shaka Henock Inonga Baka Varane. Huzuni imetawala kwenye bench, wachezaji wakitafakari nini kimetokea pale uwanjani. Na kwenye football mambo kama haya huwa yanatokea, na Coastal Union nao wanashangaa kwa namna yao, wameshakuwa pungufu sasa, wana dakika nyingi dhidi ya mfalme wa nyika Simba katika dimba la Uhuru Dar es Salaam. Ahmed Arajiga akiwa ameshatoa kadi nyekundu akimuonesha Haji Mohamed Ugando baada ya kucheza foul ya hatari, foul mbaya kwa Henock Inonga Baka ambaye ameondolewa uwanjani kwenda kutibiwa zaidi.
Na kumbukumbu mbaya kwa wanamangushi katika uwanja huu ilikuwa Mei 8, 2019. Mnyama alishinda mabao 8-1. Emmanuel Okwi akiweka hat-trick, vile vile Meddie Kagere akiweka hat-trick, mengine ni Chama na Hassan Dilunga, huku lile moja la wanamangushi na Hafidh. Kwa hiyo tunasubiri kuona kwa dakika zilizosalia kitu gani ambacho kitatokea kwenye scoreboard, ikiwa tayari mnyama yuko mbele kwa mabao mawili.
Ameshaondoka uwanjani sasa Henock Inonga Baka, ameingia Kennedy Juma. Mabadiliko ya lazima kwa Robertinho, lakini amekwenda nje kabisa uwanja Haji Uganda ambaye ameonyeshwa kadi nyekundu. Coastal Union wako pungufu, kabumbu inaendelea 2-0.